Kifo hakizoeleki. Mauti ni adui wa mwisho kabisa ambaye Mungu atamwangamiza. Atazidi kututesa na kututesa na kututesa mpaka siku Yesu atakapomkanyaga mauti na kusema mauti imemezwa wala haitakuwapo tena. Na kifo kina ubaya na kina uzuri pia. Uzuri wa kifo hakichagui. Tusio na hela kinatulamba, wenye hela kinawalamba.
O jamani,
Tusio na elimu tunacho. Uwe na elimu hiki hapo.
kila kiumbe
Wengine kwenye nchi zao wanatuita sisi ni nyani, tunakipata, lakini na wao huko pia wanacho.
onyo la mwisho, kila taifa.
Uwe wa chama hiki cha siasa unacho, uwe wa chama kile cha siasa unacho, uwe jinsia yake unacho.
O jamani,
Mjinyanyue mseme sisi ni haki za kina mama 50 kwa 50, mnacho. Muwe wanaume mnacho, watu wazima wanacho, watoto wadogo wanacho.
onyo la mwisho,
So kifo hakichagui.
taifa,
Na ndio maana Qur'ani katika sura mbili ikatenga kusema Surat Anbiya na Surat Al-Imran, sura ya 3 na sura ya 5. Sema kul au nafs alau al-maut, kila nafsi iliyoumbwa na Mungu itaonja mauti. Hiyo ni Qur'ani imeandika, ikitaka tu kutuambia ya kwamba wote we are succumb to death, yani watu wote tuko katika mielekeo ya kufa. Lakini baadaye maandiko ya Biblia sehemu nyingine yanasema wote hatutalala. Biblia yenyewe inatoa wazo ya kwamba wako wengine watakutwa hai. Kifo kimechanganya watu. Hata umeona siku hizi katika moja ya namna tumechanganyikiwa majeneza yanavyotengenezwa. Mimi natokea Mwanza, ni mwenyeji mno wa jiji la Mwanza. Najua pote wanapotengeneza majeneza. Kaenda bwana mmoja ameanzisha mradi wa kutengeneza majeneza, kakuta jeneza limetengenezwa kama mtumbwi. Jingine limetengenezwa kama kiatu cha mtu. Jingine limetengenezwa kama BMW limewekewa na matairi chini. Yote ni mahangaiko ya mwanadamu kutaka kujifariji, kwa sababu changamoto ya kifo imetupita wote.
kila kiumbe,
Haina cha wasomi kwamba mtatengeneza jopo mkijadili kifo, hamna. Hamna kwamba nyie ndio watunga sera wa serikali mkae basi mtunge sera ya kifo, hamna. Tengeneza sera ya maji, sera ya umeme, sera ya mamlaka ya hali ya hewa, mkuu wangu tatengeneza.
taifa. O jamani,
Lakini nani anaye uwezo wa kutengeneza sera ya kifo? Hayupo. Lakini napoanza kusema neno hili, na wahakikishieni ni mmoja tu ametengeneza sera ya kifo, naye si mwingine bali ni Yesu Kristo mwenyewe.
kila kiumbe, mwisho,
Yeye ametengeneza sera ya kifo.
kila taifa.
Kifo kimechanganya. Mimi sasa nimesali madhehebu mengi sana, lakini nimejifunza habari ya madhehebu mengi kwa sababu uchungaji ndio kazi yangu.
O jamani, kila kiumbe,
Lazima nijifunze mengi. Ukienda kwa Wahindu na Wabudha, katika kuchanganyikiwa kwao, wao wamefikia mahali wakasema kifo kinapotokea si kwamba mtu anakufa, ila anabadilisha the state of life, hali yake ya uhai inabadilika.
onyo la mwisho, kila taifa.
Pamoja na Wabahai, wao wanasema mtu anapokufa ni kwamba amebadilika, anatoka katika maisha ya mwanadamu, anazaliwa katika kiumbe kingine. Maana ukienda kwa Wahindu, wao hawali chochote chenye uhai, hata sisimizi hawamkanyagi, maana anaamini akimla sato, kumkata sato, anaamini amemkata dada yake aliyekufa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo hawali viumbe vyenye uhai, maana wanaamini ndugu zao waliokufa zamani wamezaliwa katika viumbe vingine. They have changed into the state of life from human being to other beings, kwenda katika viumbe vingine. Lakini ukija katika madhehebu mengine pia, Indonesia wao wanasema ndugu zao huwa wananyamaza kwa muda. Kwa hiyo kila mwaka wanawafufua ili kuzungumza nao. They embalm the body, wanachukua ile miili wanaitengeneza vizuri, wanaikandakanda, wanaivalisha suti, wanaweka chakula, wanakula nayo.
Kila taifa.
Hiyo yote ni katika hali ya kuonyesha kifo ni zaidi ya akili ya mwanadamu, kimetuchanganya.